Eti waungwana, hivi endapo ikatokea ukapata nafasi ya kuishi maisha ya kishua kwa muda fulani, utafanya nini? Na je, ile mali ambayo utaikuta kwa yule mshua itaendelea kukua ama ndio itashuka chini, utaitumia jinsi uwezavyo? Sasa leo ndani ya hii filamu bwana, kutana na mwamba mmoja anayejulikana kwa jina la Jae Sung. Huyu mwamba alipata zari la mentali baada ya kuweza kuokota funguo ya kigogo mmoja ambaye aliweza kuanguka baada ya kuweza kukanyaga sabuni na kutereza kipindi ambacho alikuwa anajiosha katika choo cha wanaume, ambapo hapa huyu mwamba aliweza kugonga kichwa chake na kupoteza kumbukumbu zake. Hapa mtaalamu wetu Jae Sung aliweza kuchukua funguo za huyu mwamba na kwenda kuishi maisha ya huyu kigogo Mr. Wok pasina kujua ya kwamba huyu mwamba kumbe alikuwa ni muuaji hatari sana katika nchi hii ya Korea Kusini. Huku Jae Sung pamoja na maisha yake ya kufeke bwana akaanza kusumbuliwa na wateja ambao walikuwa wanafanya kazi zamani na Mr. Wok, lakini huku upande wa pili kwa Mr. Wok ambaye alikuwa anaishi maisha aliyokuwa anaishi mtaalamu wetu Jae Sung, yeye alifanikiwa kuweza kufanya kazi ya uigizaji mpaka kuwa star katika taifa hili la Korea Kusini na kusahau kabisa kwamba yeye alikuwa ni bonge moja la assassin. Ebana, kitasa kinakwenda kwa jina la Lucky Key, na hapa tunaanza usiku mmoja wa manane katikati ya mji huu wa Seoul nchini Korea Kusini. Hapa tunakutana na gari moja jeusi likiwa limepaki, na ndani ya hili gari tunamuona mwamba mmoja akiwa amevalia gloves za hospitalini. Huyu mwamba aliweza kutoka ndani ya gari lake na kuweza kufanya mauaji kwa mwamba mmoja ambaye alikuwa anapita hili eneo akiwa na begi lake, na baada ya kuweza kumweka ndani ya buti la gari huyu mwamba tunaonyeshwa sura yake na kufahamu ya kwamba anatambulika kwa jina la Mr. Wok. Mr. Wok aliondoka hili eneo huku akisikiliza mziki fulani ndani ya gari lake, lakini baada ya pale bwana, tunarudi kwa upande wa pili. Hapa tunakutana na mwamba mmoja ambaye siku hii ya leo alikuwa anachoma picha zake zote pamoja na kumbukumbu zilizokuwa zinamhusu, na baada ya kumaliza pale bwana, leo anavaa kitanzi na kusema ya kwamba anahitaji kujiua, sababu kila ambacho alikuwa anakitegemea kukifanya katika maisha yake kimeweza kushindikana. Huyu mwamba alikuwa anatambulika kwa jina la Jae Sung, na jambo ambalo linamfanya aweze kuvaa kitanzi siku hii ya leo ni sababu mbili tu. Moja, alikuwa anadaiwa kodi ambayo ameshindwa kuilipa kwa miezi kadhaa, na jambo la pili, ameshindwa kuweza kutimiza ndoto zake za kufanya uigizaji na kuwa star katika taifa hili la Korea. Lakini kabla ya kuweza kujiua, bwana, mama mwenye nyumba aliweza kufika na kumgongea mlango na kuharibu misheni nzima ya kujiua mtaalamu wetu Jae Sung. Ebana, upande wa pili tunakutana na hitman Mr. Wok ambaye hapa katika tembea yake siku hii ya leo alipita katika huu mtaa na kuamua kuingia katika choo kimoja ambacho kilikuwa ni cha wanaume kwa ajili ya kuweza kusafisha mikono yake, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuoga. Alipokuwa mle ndani bwana, aliweza kukutana na mtaalamu wetu Mr. Jae Sung. Jae Sung pindi alipoona saa ya huyu mwamba kipindi ambacho alikuwa ameivua akiosha mikono yake, alitambua kabisa huyu mwamba alikuwa ni kigogo na akatamani angalau angeweza kuipata hii saa ili aweze kwenda kuiuza na kutatua matatizo yake. Lakini Jae Sung kipindi ambacho alikuwa anaendelea na kuweza kuoga, bwana, kwa bahati mbaya aliweza kuiangusha sabuni ambayo mtaalamu wetu Mr. Wok kwa bahati mbaya aliweza kuikanyaga na kuanguka chini na kuweza kupiga kichwa chake. Hili tukio mtaalamu wetu Jae Sung aliweza kulitumia vyema, kwani hapa aliweza kubadilisha funguo za loka, na baada ya huyu mwamba kuweza kuja kuchukuliwa na watu wa huduma ya kwanza na kupelekwa hospitalini, Jae Sung alielekea moja kwa moja mpaka kwenye roka la mtaalamu wetu Mr. Wok na kisha kuvaa suti ya mtaalamu wetu Mr. Wok pamoja na kuchukua vitu vyake. Ebana, hapa usemi wa wahenga ukaweza kutimia usemao kwamba maskini akipata basi matako yote hulia mbata. Hivyo hapa mtaalamu wetu Mr. Jae Sung hatua ya kwanza alielekea mpaka kwa mama mwenye nyumba na kuweza kumlipa fedha zake zote, lakini pia kuweza kumwongezea nyingine za kuweza kunywa chai. Yani kwa ufupi, mtaalamu wetu Mr. Jae Sung hapa akaanza kulipa madeni yake yote ambayo alikuwa anadaiwa kwa kutumia pesa za mtaalamu wetu Mr. Wok, lakini pia alifanikiwa kuweza kuchukua gari la huyu mwamba. Lakini Jae Sung baada ya kuweza kutanua vya kutosha na mali ya mtaalamu wetu Mr. Wok alianza kujisikia hukumu, hivyo hapa akaamua kuweza kurudisha vile vitu kwa mtaalamu wetu Mr. Wok kwa lengo la kwenda kumwomba msamaha, lakini pia kumwelezea kila kitu kilichoweza kutokea. Lakini cha kushangaza bwana, mtaalamu wetu baada ya kuweza kufika hospitalini kipindi ambacho alikuwa anahitaji kuweza kuchukua nguo zake, Mr. Wok aliweza kuamka na kumvuta mkono mtaalamu wetu Mr. Jae Sung na kumwambia ya kwamba nimeambiwa jina langu ninaitwa Mr. Jae Sung, je, wewe unafahamu kitu chochote kuhusu mimi? Bana, hii iliweza kumshangaza sana mtaalamu wetu Mr. Jae Sung, lakini hapa akagundua kabisa ya kwamba Mr. Wok kutokana na ajali aliyoweza kuipata kuweza kupigiza kichwa chake chini, hapa hana uwezo tena wa kukumbuka, yani kwa ufupi amepoteza kumbukumbu. Bana, hii ilikuwa ni Christmas kwa mtaalamu wetu Mr. Jae Sung, hivyo hapa akaamua kuweza kuondoka hapo hospitalini pasina kuweza Kumwambia kitu chochote Mr. Wok. Hivyo hapa Mr. Wok akatambua kabisa kwamba yeye anafahamika kwa jina la Mr. Jae Sung, na akaweza kupatiwa vitu ambavyo alikuwa anavimiliki mtaalamu wetu Mr. Jae Sung, ikiwemo ramani ya kuweza kumfikisha kwenye apartment yake. Lakini Mr. Wok kabla ya kuondoka hospitalini alihitajika kuweza kulipa bill, na baada ya kuweza kugundua ya kwamba katika mifuko yake hana fedha yoyote, hivyo hapa akaweza kumwomba bibie mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Lina, mwanadada ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye gari la ambulance na ni mmoja kati ya mtu aliyeweza kumchukua pale katika choo cha wanaume baada ya kuweza kuanguka. Hivyo Lina aliweza kulipa fedha ambayo alikuwa anadaiwa mtaalamu wetu Mr. Wok baada ya kuweza kuahidiwa ya kwamba atarudishiwa baada ya mtaalamu wetu Mr. Wok kuweza kurudi nyumbani. Ebana, Mr. Wok pamoja na bibi Lina pindi walipokuwa njiani wakielekea katika apartment ambayo inasemekana alikuwa anaishi kabla ya kuweza kupoteza kumbukumbu, bibi huyu aliweza kumuuliza mtaalamu wetu Mr. Wok umri wake kama anaukumbuka. Mr. Wok baada ya kuweza kusoma document ambayo ilikuwa katika mfuko wake wa suruali aligundua ya kwamba ana umri wa miaka 32. Bibi huyu aliweza kushangaa kwani jinsi anavyoonekana mtaalamu wetu Mr. Wok si kama mtu wa miaka 32. Ebana, huku upande wa pili kwa mtaalamu wetu Jae Sung alifanikiwa kufika katika apartment ambayo alikuwa anaishi Mr. Wok pale mwanzoni. Ebana, baada ya kuweza kufika hapa alishangaa sana kwani ni apartment moja ambayo inaonekana huyu mwamba alikuwa na fedha ya kutosha, lakini humu ndani huyu mwamba alikuta kuna vitu vingi ikiwemo mavazi ya polisi, na hapa akatambua kabisa kwamba huyu mwamba labda alikuwa ni askari polisi. Na huku upande wa pili mtaalamu wetu Mr. Wok baada ya kuweza kufika kwenye apartment ambayo inasemekana alikuwa anaishi zamani aliweza kushangaa sana. Kulikuwa kuna uchafu mwingi ambao hujatupwa, lakini pia vitu vilikuwa vimekaa shagarabagara. Hivyo hapa watu wawili wakawa wamebadilishana, mshua kaenda kwenye maisha ya Kiswahili, lakini pia Mswahili kaenda kwenye maisha ya Kishua. Sasa hapa tuone nani ambaye atakuwa bora zaidi ya mwenzie. Twende kazi. Tuanze na Jae Sung. Yeye baada ya kuweza kufika alikaa kwenye sofa na kisha kuwasha televisheni, na pasina kujua bwana, yeye alijua ya kwamba anaangalia reality show ya mdada ambaye alikuwa anafanya mazoezi, lakini pia kwa ujumla maisha yake pamoja na ratiba yake ya siku. Lakini mdada huyu ambaye mtaalamu wetu Jae Sung anamuona sio kwamba ni televisheni, bali ilikuwa ni CCTV kamera kutoka kwenye chumba ambacho mtaalamu wetu Mr. Wok alikuwa anafahamu ni wapi kinapatikana. Upande wa pili bwana, kwa mtaalamu wetu Mr. Wok, yeye tunamuona kwa hatua yake ya kwanza aliweza kufanya usafi nyumba nzima na kisha kuweka kila kitu katika mpangilio wake uliokuwa mzuri, lakini hapa akaweka mipango kazi ni jinsi gani ambavyo anaweza akapata fedha, lakini pia ni wapi ambapo ataweza kukutana na familia yake. Ebana, hapa tunapata tofauti kati ya mtu aliyefanikiwa na ambaye bado hajafanikiwa, kwani hapa mtaalamu wetu Mr. Wok hatua yake ya kwanza tumeweza kuiona ya kwamba ameweza kuorodhesha kila kitu ambacho hana na ambacho anacho, na kisha kuanza kufanyia kazi kile ambacho hana na anakihitaji kwenye maisha yake. Hivyo hapa tutaona ni nani ambaye atafanikiwa na ni nani ambaye atashindwa kufanikiwa katika hii mission. Tuendelee na kitasa. Mtaalamu wetu Mr. Wok kipindi ambacho alikuwa anaendelea na harakati za kuitafuta familia yake, leo alikuwa anajaribu kuweza kugonga kila mlango kuweza kuwauliza hawa majirani kama watakuwa na details zozote za kuweza kumsaidia, lakini siku hii ya leo aliweza kukutana na jirani ambaye alikuwa ni mkorofi. Hivyo hapa akawa anahitaji kuweza kumpiga mtaalamu wetu Mr. Wok, lakini kwa mshangao mkubwa bwana Mr. Wok aliweza kumkarisha kwa dakika kadhaa peke yake. Hii Mr. Wok ikaweza kumshangaza sana na akaanza kujiuliza imekuwaje basi akawa na uwezo mkubwa kama huu wa kuweza kupambana. Upande wa pili kwa mtaalamu wetu Jae Sung, bwana yeye aliweza kufakamia chakula jinsi awezavyo, na hapa tunamuona bwana nyumba tayari ilishaanza kuvurugika na kila kitu tunaona kishaanza kukaa katika mpangilio ambao sio mzuri. Lakini leo hii bwana, baada ya kuweza kuamka aliweza kumuona yule binti katika CCTV kamera akijaribu kuweza kujichoma kisu cha tumbo. Hii iliweza kumshtua sana huyu mwamba, lakini huyu binti baada ya kuweza kufanya lile tukio aliweza kuondoka ile sehemu mbio. Hapa akabaki na maswali mengi, lakini huku upande wa pili kwa mtaalamu wetu Mr. Wok siku hii ya leo bwana bibie baada ya kuweza kufika na kugundua ya kwamba huyu mwamba hana fedha ya kuweza kumlipa, aliamua kumchukua na kumpeleka katika mgahawa wa mama yake na kuweza kumpatia kazi. Upande wa pili kwa mtaalamu wetu Mr. Jae Sung, yeye bwana siku hii ya leo alifanikiwa kuweza kukiona chumba cha mtaalamu wetu Mr. Wok, na baada ya kuweza kuingia mle ndani, hapa yeye akadhani ya kwamba huyu mwamba Mr. Wok alikuwa ni askari polisi na alikuwa na mission ya kuweza kumlinda bibie mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la Yujo, binti ambaye alikuwa anamwangalia katika CCTV kamera. Na baada ya kuweza kugundua ya kwamba huyu binti naye anaishi katika jumba hili ambalo anaishi yeye, huyu mwamba alifanikiwa kuweza kuonana naye kwa lengo la kuanza kuweka mazoea naye pasina binti kuweza kutambua. Upande wa pili bwana, kwa mtaalamu wetu Mr. Wok, yeye katika ile restaurant Ambao alikuwa anafanya kazi, watu walitokea kumpenda sana kutokana na ujuzi wake wa kuweza kutumia visu kutengeneza chakula kilichokuwa kina umbo zuri, kitu ambacho kikamfanya huyu mwamba kuweza kuvutia wateja wengi katika hii restaurant ya mama yake na Lina. Lakini siku moja bwana, mtaalamu wetu aliweza kuona katika kalenda ya mtaalamu wetu Mr. Jae Sung ya kwamba anahitajika kwenda location ambapo kulikuwa kunachezwa filamu moja ya action akiwa kama mtu extra katika ile filamu. Bwana, mtaalamu wetu Mr. Woko alielekea mpaka katika ile sehemu na kwenda kufanya ile kazi. Lakini siku hii ya kwanza bwana, location mtaalamu wetu aliweza kuzingua, kwani kila kitu ambacho alikuwa anaelekezwa na director alikuwa anakosea, na huyu mwamba kuweza kukata tamaa, kwani baada ya kuweza kuondoka ile sehemu alimfuata bibie Lina pamoja na mama yake, akawaambia ya kwamba atahakikisha anafanya kazi kwa bidii mpaka awe superstar maarufu katika nchi ya Korea Kusini. Upande wa pili bwana, kwa mtaalamu wetu Mr. Jae Sung, yeye aliendelea kumfuatilia bibie Lina kila sehemu ambapo anapokwenda, kwani kwa sasa alikuwa tayari alishazama katika mapenzi yake. Na leo bwana, alimuona huyu bibie akiangalia kalenda na ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi, na kisha akachukua begi lake na kutoka hii sehemu usiku huu wa manane na kusimama barabarani. Inaonekana kuna mtu ambaye alikuwa anamsubiri. Ni nani? Filamu itatupatia majibu. Tukirudi kwa mtaalamu wetu Mr. Woko bwana, leo alirudi tena location, na siku hii ya leo bwana, kwa kuwa ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa inahusisha upiganaji zaidi, ilimpatia nafasi zaidi mtaalamu wetu Mr. Woko kuweza kupata jina kubwa katika hii sehemu kutokana na utaalamu aliokuwa nao wa kuweza kupambana. Hivyo kadri show hii jinsi ilivyokuwa inaendelea ndivyo mtaalamu wetu jinsi alivyokuwa anaendelea kupata jina katika hii timu. Na leo hii bwana, watu wakaanza kuja katika ile restaurant baada ya kugundua ya kwamba superstar wanayemuona katika hii action kumbe anafanya kazi katika hii restaurant ya mama yake na Lina. Upande wa pili kwa mtaalamu wetu Mr. Jae Sung, bwana, geto la mtaalamu wetu Mr. Wok kwa sasa alikuwa alishaligeuza kuwa dampo, yani lilikuwa halipo katika mpangilio wa kuweza kueleweka. Na siku hii ya leo aliweza kupokea simu kutoka kwa bosi wa zamani ambaye alikuwa anafanya kazi na mtaalamu wetu Mr. Wok na kuweza kuhitaji kwenda kukutana naye, na mtaalamu wetu aliweza kufunga safari mpaka sehemu ambapo alikuwa ameambiwa aende wakaonane. Na hili lilikuwa ni kosa la kwanza ambalo mtaalamu wetu Jae Sung aliweza kulifanya, sababu mtaalamu wetu Mr. Wok hakuwahi kuonana na wateja wake hata siku moja. Jae Sung baada ya kuweza kufika sehemu ya tukio aliambiwa ya kwamba kwa nini bibia Yujo mpaka leo bado yupo hai. Hii iliweza kumshangaza sana mtaalamu wetu Jae Sung. Hapa akagundua kabisa ya kwamba kumbe Mr. Wok si askari polisi bali ni mtu ambaye alikodiwa kwa ajili ya kuweza kumuua bibie Yujo. Hivyo mtaalamu wetu Jae Sung baada ya kuweza kuondoka hili eneo, boss ambaye alikuwa anahusika na kesi ambayo bibie Yujong alikuwa anahitaji aende akatoe ushahidi, aliweza kumtuma mmoja kati ya kijana wake aweze kumfuatilia mtaalamu wetu Jae Sung ili aweze kuelewa anaishi sehemu gani. Upande wa pili kwa mtaalamu wetu Mr. Woko pamoja na bibie Lina, ukaribu wao uliwapelekea watu hawa kuanza kupendana, lakini pia hata mtaalamu wetu Jae Sung pamoja na bibie Yujo na wao pia ukaribu wao ukawapelekea watu hawa kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Na mtaalamu wetu Jae Sung pindi alipoona ya kwamba mtaalamu wetu Mr. Woko alikuwa ni muuaji na ile sehemu ambapo alikuwa amemfungia bibie ilikuwa ni kama gereza, hivyo aliamua kuweza kuchukua fedha zote za mtaalamu wetu Mr. Woko na kwenda kununua apartment na kisha kuhamia yeye pamoja na bibie Yujo. Mr. Woko katika sekta yake ya uigizaji bwana, ile series ilikuwa inaendelea, na siku hii ya leo bwana, alikuwa anatakiwa aweze kucheza sini ya mapenzi, sini ambayo alikuwa anahitajika aweze kumpiga busu mwanadada, lakini pia kuweza kumpa maneno laini. Na kwa kuwa Mr. Woko alikuwa si professional sana mapenzi, hivyo sini hii kwa siku hii ya leo aliweza kuchemka. Lakini baada ya kuweza kurudi nyumbani na kukutana na bibi Lina, aliweza kumwelezea na kisha kumuomba aweze kufanya liaso ya kuweza kupigana mabusu. Bibi Lina alikuwa anampenda sana mtaalamu wetu Mr. Woko, hivyo swala hili lilikuwa ni gumu, lakini pia aliona ni moja kati ya fursa, hivyo aliweza kumsaidia mtaalamu wetu Mr. Woko kuweza kumpiga busu la upendo ambalo ilimsaidia mtaalamu wetu Mr. Woko kuweza kuperform vizuri katika sini yake ya mwisho kwenye hii series ambayo alikuwa anaicheza. Bwana, huku upande wa pili kwa mtaalamu wetu Mr. Jae Sung, leo bosi ambaye alikuwa amemtuma kijana wake kuweza kumchunguza huyu mwamba aliweza kugundua ya kwamba alikuwa anaonana na bibi Yujong, hivyo akaweza kuwatuma wafanyakazi wake na kuambia ya kwamba waweze kutafuta muuaji mashuhuri kwa ajili ya kuweza kuwamaliza mtaalamu wetu Mr. Jae Sung pamoja na bibi Yujo. Huku akiwa hawana hili wala lile, tunarudi kwa upande wa pili kwa mtaalamu wetu Mr. Wok.
Kwa kusherehekea mafanikio yake bwana, siku hii ya leo aliweza kutoka yeye pamoja na familia ya Bibi Lina kwenda pikniki kwa ajili ya kwenda kufurahi, na wakati wakiwa wanarudi, kipindi ambacho alikuwa amesimama wakisubiri mataa yaweze kuruhusu, e bwana, ndani ya lile gari ulikuwa unapigwa mziki ambao ulikuwa unalia kipindi filamu ilivyokuwa inaanza, na ni mziki ambao mtaalamu wetu alikuwa anaupenda sana, jambo ambalo likaanza kumfanya mtaalamu wetu kurudisha kumbukumbu zake na kukumbuka maisha yake ya nyuma. Lakini pia hata kipindi ambacho alikuwa anatazama watu wakikatisha ile eneo wakiwa wamebeba mabegi yao, hii ikamfanya mtaalamu wetu kurudisha kumbukumbu zake na kugundua ya kwamba maisha anayoishi sasa si maisha ambayo alitakiwa aweze kuyaishi. Ebana, baada ya kuweza kuligundua hilo, moja kwa moja alifunga safari mpaka katika apartment ambayo alikuwa anaishi zamani. Na baada ya kuweza kufika hapa, ebwana, hakika nyumba ilikuwa ipo katika mpangilio mbovu kabisa, lakini pia kulikuwa kuna uchafu wa kutosha. Huyu mwamba alielekea moja kwa moja mpaka katika chumba chake cha siri, na baada ya kuweza kufika humu, ebana, meseji iliingia ndani ya simu yake na usema ya kwamba inahitajika aende akamalize bibie Yujo pamoja na mtaalamu wetu Jae Sung. Huyu mwamba baada ya kuweza kuisoma ile meseji aliweza kuangalia CCTV kamera zilizokuwepo katika chumba chake na kugundua ya kwamba mtaalamu wetu Jae Sung pamoja na Yujo wameweza kuondoka hili eneo, lakini pia akaweza kumkumbuka huyu mwamba ndiye mtu ambaye aliyeweza kuonana naye mara ya mwisho katika kile choo cha wanaume kabla ya kuweza kupoteza kumbukumbu zake. Hivyo huyu mwamba baada ya kuweza kugundua hao waungwana wanaishi sehemu gani, moja kwa moja aliweza kufunga safari mpaka kwenye ile apartment. Mr. Woku baada ya kuweza kufika pale ambapo alipokuwa anaishi bibie Yujo pamoja na mtaalamu wetu Jae Sung, aliweza kuelezea kwamba kwa sasa anatafutwa kwa udi na uvumba, lakini pia kuanza kumuelewesha mtaalamu wetu Jae Sung na kumwambia ya kwamba yeye sio muuaji, bali alikuwa anafanya dili na watu ambao alikuwa anaweza kupatiwa kwenda kuwaua, kwani kila kipindi ambacho alikuwa anapewa kazi ya kwenda kufanya mauaji kwa mtu, alikuwa anakwenda kuonana na yule mtu na kumwelezea kwamba anahitajika kuweza kuuawa, lakini pia anampatia chaguo la kuweza kufanya mazoezi ya kuweza kufeki kifo chake, na endapo akiweza kumasta ilo tukio, basi alichokuwa anakifanya ni kuweza kumchoma kisu ambacho kilikuwa ni feki, na kisha huaminisha mabosi wake ya kwamba mtu yule tayari alishamaliza, ambapo huku yeye kwa upande wa pili alikuwa anamchukua yule mtu na kumsafirisha nje ya nchi kwenda kuanza maisha mengine. Hivyo kwa ufupi, huyu mwamba alikuwa si muuaji, bali alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anasaidia maisha ya watu ambao walikuwa wanahitajika waweze kuuawa. Na hata kwa bibie Yujong ilikuwa ni hivyo hivyo, ndio maana alikuwa anafanya mazoezi ya kuweza kujichoma kisu, na zile nyakati za usiku ambazo alikuwa anatoka na begi lake kwa ajili ya kwenda kumsubiri mtu, alikuwa anaelekea lile eneo kwa ajili ya kwenda kuonana na mtaalamu wetu Mr. Woku. Hivyo hapa, kwa kuwa plani yake ya kwanza kumlinda bibie Yujong ilikuwa imeshindikana, Mr. Woko aliweka plani nyingine ambayo itaweza kuwasaidia yeye pamoja na mtaalamu wetu Jae Sung, bila kumsahau bibie Yujong, waweze kuanza maisha mengine pasina kuweza kufuatiliwa na mtu yoyote. Mr. Woko alielekea mpaka nyumbani na kumwambia bibie Lina ya kwamba hahitaji kuwa naye kwenye mahusiano ya mapenzi kwa sasa, na kisha kuondoka. Lina akiwa na uchungu wa kuweza kutemwa na mtaalamu wetu Mr. Woko alianza kumfuatilia sehemu ambapo alikuwa anaelekea pasina kujua kwamba huyu mwamba yupo kwenye misheni muhimu. Baada ya kuweza kufika pale, bwana mtaalamu wetu Jae Sung aliweza kufeki kama vile amemchoma kisu bibie Yujo na kupoteza maisha mbele ya wale wafanyabiashara wakiwa wanaangalia. Na muda kidogo aliweza kufika mtaalamu wetu Mr. Woko na kuanza kupambana na mtaalamu wetu Jae Sung kwa lengo la kuweza kummaliza mbele ya wale wafanyabiashara. Lakini kabla misheni yao haijaweza kukamilika, bwana anafika bibie Lina na kuingilia kati. Wafanyabiashara wakiwa wanajiuliza bibie huyu ni nani na ametokea sehemu gani? Bana, misheni yao inaweza kukamilishwa kwa uweredi zaidi baada ya bibie kuweza kuishusha kontena mbele yao, kontena ambalo liliweza kuwatenganisha wao pamoja na wale wafanya biashara, na kisha kufungulia damu ambazo zilikuwa zinamiminika kwa kuweza kutoka kwa upande wa lile kontena, kitu ambacho kikapelekea hawa wafanyabiashara kuweza kuamini ya kwamba watu wote wameweza kupondwa na lile kontena na kupoteza maisha pale pale. Baada ya wale wafanyabiashara kuweza kuondoka, mtaalamu wetu Jae Sung pamoja na bibie Yujong wakaweza kuwa huru, lakini pia mtaalamu wetu Mr. Woku pamoja na bibie Lina nao wakapata nafasi ya kuanza maisha mengine, ambapo hapa mtaalamu wetu Mr. Woku aliweza kumwelezea kila kitu bibie Lina ambacho kilikuwa kimejili, lakini pia yeye alikuwa ni nani kabla ya kuweza kukutana naye. Lina aliweza kumwelewa mtaalamu wetu Mr. Woku, na siku hii ya leo bwana alikuwa anahitajika kwenda kushuti sini ya mwisho kuweza kumaliza series, na kipindi ambacho alikuwa anashuti ile sini, bibie Lina alikuwa pembeni, Ambapo hapa mtaalamu wetu Mr. Wook aliweza kuongea ya moyoni juu ya upendo alionao kwa bibi Lina na safari yao ya mapenzi ikaweza kuanzia hapo. Bana, hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu ya Lucky Key, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe kwa ajili ya kupata vigongo vikali kila siku.